Kumzungumzia Ahoua, hatutaacha pia kuwataja baadhi ya nyota ambao wanaendelea kufanya vizuri ndani ya Simba. Tukimzungumzia Awesu Awesu na kiwango ambacho ameendelea kukionyesha, naweza kusema hivyo, amekuwa akipata namba, lakini kwa sasa tunaona imani ya Mwalimu Fadlu imezidi kuwa kubwa kwake. Mchongo wa bao la jana Jojob na jinsi ambavyo alilifunga inaleta tafsiri gani basi kwa safari yake na mwendelezo huko mbeleni baadaye, endapo ataendelea kupata nafasi kama ambavyo mwalimu amemwamini?
Well, hata katika kabla ya mchezo wa jana, rudi kwenye mchezo wa nyuma dhidi ya Mashujaa. Unajua alipoingia yeye naye ndo kidogo alifungua vitu vikaanza kuonekana, kwa sababu Mashujaa wanaonekana kama kuna basi lao fulani walilipaki, alafu kulikuwa kama hakuna namna ya kulifungua zaidi ya crosses tu ambazo zilikuwa zinapigwa na Kapombe kutokea mita 25 huko, ndo ikawa njia hiyo pekee. Baadaye mwalimu anamtoa tena Shaba, anaingiza Nouma, labda ajaribu kitu kingine from the flanks, lakini Awesu kutokea eneo la katikati ndio pekee alipiga penetration kama mbili ambazo zilileta matatizo. Kuna mpira mmoja ulienda kuokolewa kwenye mstari kule ambao penetration aliipiga ilienda kwa Nouma nadhani, akapishanisha Johora na mpira, kama sio mlinzi wa Mashujaa kuwahi pale katika eneo la lango, pengine angekuwa amepata goli kwa njia hiyo. Alafu yeye ndo akapiga kona ya assist vile vile. Kwa nadhani kwenye mchezo wa jana pia alikuwa rewarded kutokana na performance ambayo aliionyesha kwenye mchezo wa nyuma yake. Kuna sababu kadha ambazo zingeweza kumfanya labda mwalimu ampe mchezo wa jana. Kwanza hata ukiangalia kwenye siku ya nyuma yake kwenye press alienda yeye. Kwa kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinaeleza kwamba okay, wewe ulitokea huku, transfer yako kidogo ileta mushkeli hapa na pale, na natamani nikupe mchezo unionyeshe kile ambacho unaweza ukakionyesha. Na of course imepay, kama pia hiyo ilikuwa ni miongoni mwa sababu ambazo aliitumia, ukiachana na performance, imemlipa kwa sababu umeona yeye ndo anafunga goli la kwanza, sio additional. Ile ni goli la kwanza la kufungua kwamba bana, okay, from here tunaweza tukaanza kuseto. Naanza kuelewa pia hata yeye alivyomfuata mtu kumwambia bana, mimi naomba nifanyie mpango nije hapa kwa sababu naona uwezekano wa mimi kucheza upo. Naona kuna watu wengi wanakuja ambao viwango vyao pia ni vya kawaida na mimi najiona niko kwenye hiyo standard ya kucheza. Kwa I think pia hata yule alienda kuongea naye akamfanyia huo mchakato, anamrepay ile faith tuseme ya kuonyesha kwamba hukukosea kunifanyia huo mpango wa kufika hapa ambako nimefikia sasa. Kwa nadhani mashabiki wa Simba wanamuenjoy Awesu, mwalimu mwenyewe anaenjoy kile ambacho Awesu anaongeza kwenye squad, na Awesu mwenyewe nadhani yuko katika mazingira ambayo anaenjoy zaidi mpira wake. So probably tunaweza tukaendelea kuona mazuri zaidi kutoka kwake. Na amekuwa ni mchezaji mzuri kuanzia mara ya kwanza watu wanamuona kwenye macho yao mchezo wa Simba dhidi ya Madini. Ni vile tu alikuwa na wakati mbaya Azam, sio mzuri sana, lakini alivyokuwa Kagera alikuwa mmoja kati ya wachezaji wazuri. KMC bado ulimuona. Kwa hiyo ni ile bad to moment ambayo ilimkuta Azam, lakini huko kwingine kote alikocheza amekuwa good, amekuwa mchezaji mzuri sana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.